Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Jeshi la polisi mkoani Morogoro linawashikilia watu 10 kwa tuhuma za kuvunja na kuiba kwenye makanisa manne yaliyopo mkoani humo, likiwemo kanisa Katoliki la Mtakatifu Maria parokia ya Modeko na makanisa mengine matatu Tanzania Assemblies of God. Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Wilbrod Mutafungwa amesema miongoni mwa waliokamatwa wamo walinzi wawili na mtumishi mmoja wa kanisa wanaodaiwa kupanga njama ya wizi huu, ambapo baadhi ya maeneo walinzi walifungwa kamba na tayari mali kadhaa zilizoibwa na vifaa vya kuvunjia ikiwemo koleo, bisibisi, mikasi mikubwa na chuma cha kuvunjia kufuli vimekamatwa.
Waishe ulinzi kwenye makanisa kwa sababu makanisa hayo tayari yana vitu vyenye thamani. Ni lazima wawe na walinzi ambao wako imara. Waangalie umri wa walinzi wanaolinda kwenye makanisa yao. Misako mikali inaendelea mkoa mzima kuhakikisha kwamba hakuna mhalifu anayetamba, iwe hapa iwe nje ya manispaa. Watafute shughuli nyingine halali za kufanya. Zipo nyingi, mkoa wetu una fursa nyingi za kilimo na biashara, wafanye biashara, lakini wakiingia kwenye uhalifu wajue sisi tuko makini. Tutashughulika nao kwa nguvu zote, lakini kwa kufuata sheria na kuhakikisha kwamba tunawanyamazisha.
Na mtazamaji, na sasa tunajiunga na matangazo mubashara na mwanahabari mwenzangu Ngarayai Ole Kimosa ambaye yupo katika kata ya Themi wilaya ya Arusha mjini mkoani Arusha, ambaye anazungumza na wafanyabiashara wa soko la utalii ambao wanasema wamefurahishwa na kauli ya Rais Dr. John Magufuli ya kufungua anga kuruhusu mashirika ya ndege za kitalii kuingia nchini. Ole Ngarai Kimosa, kama unanipata kutoka Arusha, tafadhali tujuze na ruksa basi kuzungumza na wafanyabiashara hao.
Naam, shukrani sana Shamimu Mlacha kutoka hapo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Nipo katika jiji la kibiashara Arusha, siku ambayo ni siku moja tu imepita tangu Rais Dr. John Pombe Magufuli kutamka kufungua anga la Tanzania tayari basi kwa ndege za kitalii kuanza kuwasili hapa nchini tarehe 27 na tarehe 28. Na nimefika katika soko ambalo linatengeneza bidhaa mbalimbali za kitalii hapa katika kata ya Themi, wilaya ya Arusha mjini, jijini Arusha, kuzungumza basi na wafanyabiashara ambao kiukweli wameonyesha namna ambavyo wametiwa moyo na kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Habari yako?
Njema.
Naam, umepokeaje kauli ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na kufungua anga la Tanzania tayari kwa ndege za kitalii kuwasili hapa nchini?
Tumepokea kauli hiyo katika hali ya furaha sana, haswa sisi wafanyabiashara wa biashara ya vinyago hapa Maasai Market. Kwa hiyo kauli hiyo imekuwa ni njema kwetu na imeamsha matumaini mapya. Kama unavyoona leo katika soko hili watu wengi wameweza kufungua na wamekuja kuanza kufanya usafi na kuanza kujiandaa kwa ajili ya wageni ambao wanatarajia kuja hapa nchini. Ndio, na nikiwa kama mwenyekiti wa Maasai Market niseme tu kwamba taarifa hii imekuwa njema kwa sababu zaidi ya watu 300 huwa wanafanya kazi hapa kila siku, lakini soko letu hili linahudumia zaidi ya watu kutoka kwenye nchi jirani na nchi za Afrika wanaoleta mizigo hapa zaidi ya watu 3,000. Kwa hiyo uangalie kiasi gani taarifa hii imekuwa si tu ni njema kwa wana Maasai Market ama Watanzania, bali hata kwa majirani zetu ambao wanasema ni lini hata mipaka itafunguliwa waweze kuleta bidhaa mbalimbali katika soko letu. Kwa hiyo habari ni njema kwa Afrika nzima na dunia nzima, hata kwa wageni pia.
Naam, shukrani sana. Na tunaye mama yetu hapa pia ambaye ni mfanyabiashara wa vitu vya asili. Mama, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Judith.
Labda pengine kauli ya Mheshimiwa Rais imekutia moyo kwa kiasi gani?
Unajua, tangu ilivyotamkwa corona, sisi tulifunga kabisa kwa sababu wateja wetu wakubwa ni wale wanaokuja kwa njia ya anga. Kwa hiyo sasa Rais alivyotamka tu, yani wote hapa palikuwa pamefungwa kabisa. Tamko lilivyotoka wote tukasisimka, tukasikia kama vile mtu ametuchoma sindano.
Sasa tumewasili hapa leo kuja kufanya usafi na kufungua maduka ili tusubirie hawa wageni waje. Tunamshukuru sana Rais kwa kweli.
Na labda pengine baada ya kuingia janga hili la corona, wafanyabiashara hapa hali ilikuwa vipi au mmeathirika kwa kiasi gani?
Hali ni mbaya sana. Wengine tulikuwa na mikopo, tunatakiwa kulipa mikopo. Wengine hakuna chakula, watoto wamerudishwa. Matatizo ni mengi sana, tena sana. Tunachoomba sisi watu wale, kuna ambao walikuwa na mikopo hapa ndani ambao wanatakiwa kulipa. Tungeomba wale ambao wametukopesha, yani nani zilizotukopesha, watupe muda ili tuweze kufanya kazi, tuweze kulipa na watupunguzie riba ili tuweze kulipa mikopo yao kwa riba nafuu. Pia tungeomba watutafutie mahali ambapo tunaweza tukapata riba nafuu na mikopo ya riba nafuu tuweze kuendesha biashara. Ndio.
Shukrani sana, na ninaye dada yangu pia hapa. Habari yako?
Salama, habari za mchana.
Salama kabisa. Kauli ya Mheshimiwa Rais imekutia moyo kwa kiasi gani?
Kauli ya Mheshimiwa Rais imetupa joto sisi binafsi, maana ni wazazi ambao tunategemewa na familia nyingi. Hapa kila mmoja anategemewa na familia. Hii ni kama ajira yetu. Lakini baada ya kusikia kauli ya Mheshimiwa Rais, nafikiri kila mmoja wetu hapa unamuona na sura ya nafuu, maana kila mmoja alichoka. Baada ya kusikia kauli ya Rais, kila mmoja alifarijika. Tumepata kauli ambayo inatupa faraja kwamba kumbe hatutakufa, tutaendelea kuishi. Tunaendelea kumuombea rais wetu, Mungu aendelee kumjaza hekima na aendelee kuwa na utashi na atukumbuke sisi wanyonge.
Naam, shukrani sana. Ninaye hapa katibu wa soko hili la yenye vitu vya asili. Habari kaka?
Habari za mchana, nzuri sana.
Naam, mmeipokeaje kauli hiyo?
Hii kauli kwa Mheshimiwa Rais sio tu kwamba ni faraja, ila ni kitu cha matumaini kilichopitiliza zaidi, kwa sababu toka tumepata habari za corona tumekuwa watu wa kuishi maisha ya ajabu sana. Tumeishi maisha yani ambayo hayaelezeki, kwa sababu sekta hii ya utalii iliingiliwa na corona 100%, kama kila mtu anatambua swala hilo. Kwa hiyo tulipata tabu isiyoelezeka, lakini baada ya rais kutamka hili swala, hapa soko tulikuwa tumefunga, lakini baada ya kauli ya Mheshimiwa Rais kila mmoja amekuja kwa matumaini ya neno la faraja lililotoka kwa Mheshimiwa Rais. Na pia kwa kuomba zaidi, tunaomba serikali yetu sasa itusaidie sisi wajasiriamali, kwa sababu kuna wenzetu ambao wanafanya biashara hii wanalipa break ambazo sisi kama wajasiriamali hatuwezi. Tungeomba serikali yetu ya mkoa, serikali kuu na Wizara ya Maliasili na Utamaduni itusaidie tupate trip town ambazo zitawezesha mgeni akiingia Arusha apangiwe kabisa, lazima ufike kwenye soko la vinyago ambalo la wajasiriamali ambao ni Masai Market. Hii itatusaidia sisi kujitangaza na itatusaidia pia sisi kupata biashara, kwa sababu biashara yetu sasa imekuwa ya upinzani zaidi. Hao wageni wengi wanachukuliwa na Asante sana.
Shukrani sana, shukrani sana. Anam Shamimu Mlacha, nashukuru sana kwa hayo ndio aliyojiri hapa jijini Arusha kwa biashara hili la Masai Market, ambapo wafanyabiashara hawa wamepokea kauli hiyo ya Mheshimiwa Rais kuwa kwamba ni ukombozi kwao. Na mimi sina la ziada kutoka hapa jiji la kitalii la Arusha. Jina langu ni Ngarayai Ole Kimosa, nirejeshe matangazo haya studio zetu zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Hai, shukrani sana, naona nipa fursa basi ya kuangazia taarifa nyingine. Hatimaye serikali ya Tanzania imefanikisha mchakato wa kulipwa fidia kwa zaidi ya wakazi 1600 wa vijiji vya Matongo na Nyabichune katika eneo la Nyamongo wilaya ya Tarime mkoani Mara. Fidia hiyo ya zaidi ya bilioni 33 zimelipwa na mgodi wa Barrick North Mara, ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya Rais Dr. John Magufuli aliyotoa, ikiwemo utatuzi wa uchafuzi wa mazingira katika eneo la Nyamongo. Mwanahabari wetu Samahela yupo huko basi na amejikita na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Changamoto ya kutolipwa kwa wakazi hao zaidi ya 1600 ilidumu kwa zaidi ya miaka 10 licha ya mgodi huo wa Barrick North Mara katika eneo la Nyamongo kuendelea na uzalishaji, lakini kwa baadhi ya wenyeji kwao ilionekana ni mateso. Kwa kushirikiana na mthamini mkuu wa serikali Evelyn Mugasha, ambapo katika kutekeleza hilo msafara wa baadhi ya mawaziri na makatibu wakuu wa wizara wamefika Nyamongo Ili kutekeleza maagizo hayo. Nilipofika tu eneo la Nyamongo nikachunguza na nikapata tetesi kwamba ushirikiano uliopo kati ya uongozi wa Barrick North Mara na wananchi sio mzuri kwa miaka zaidi ya 10. Je, uongozi wa North Mara wanasemaje?
Honorable Ministers,
Mheshimiwa Waziri, mahusiano ya jamii na mgodi yamekuwa si mazuri kwa miaka mingi, lakini tumenuia kuyajenga upya na kuyaimarisha.
Make it work.
Nikataka kujua kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Mara Mheshimiwa Adam Malima na mkuu wa wilaya Tarime Injinia Msafiri Mtemi kuhusu wakazi yao.
Kuna familia ambazo zilikuwa zinanyanyasika. Iko familia ya marehemu Bina ambao hawa wanafamilia walikuwa hawalipi malipo yao. Malipo alikuwa anachukua mtu mmoja tu anawaibia familia nzima. Lakini chini ya usimamizi wa serikali ya awamu ya 5, leo na wenyewe tutaomba wakabidhi cheki zao, kwa sababu sasa mwafaka umeshafikiwa.
Haya mnayoyaona ni dhamira ya serikali ya kuhakikisha kwamba Nyamongo hii inatoka pale tulipokuwa. Lazima tubadilike.
Naibu Waziri wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Angeline Mabula aliongozana na Katibu Mkuu wa wizara hiyo Mheshimiwa Mary Gaspar Makondo anaeleza dhamira ya serikali na kuwataka wananchi kuwa wa kweli.
Na kwa sasa maeneo yote ambayo yameshaainishwa kwamba yanaweza yakatumiwa na mgodi, tafadhali tunaomba msiweke tegesha, kwa sababu tumeshachukua picha kwa drone, tunayajua maeneo yote na hali halisi ilivyo.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Mheshimiwa Musa Zungu aliongozana na Mkurugenzi Mkuu wa NEMC Profesa Samuel Gwamaka pamoja na mwenyekiti wa bodi ya NEMC Profesa Esnati Chagu anatoa tahadhari kwa wachimbaji wadogo katika eneo hilo.
Wachimbaji wadogo bado mnatumia zebaki. Hii zebaki kama hamkuitumia kwa uangalifu, na ndio maana ofisi yangu inachukua muda mwingi sana kutoa elimu namna gani zebaki itumike.
Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko aliongozana na Katibu Mkuu wa wizara hiyo Profesa Simon Msanjila anaeleza kwamba malipo hayo yalicheleweshwa na baadhi ya watu wenye nia ovu.
Si kweli kwamba ni hawa wananchi walikuwa wanagoma, hapana, ni sisi tulikuwa tunawachochea hawa. Nataka niwahakikishieni kila anayestahili atalipwa fedha yake hapa, na jumla ya shilingi zaidi ya bilioni 33, sio 34 bilioni zinakuja kulipwa hapa Nyamongo kwa ajili ya kuwalipa watu fidia, na baadaye tunakwenda kwenye maeneo mengine.
Baadhi ya wakazi waliolipwa fidia pamoja na viongozi wao wameshukuru serikali ya awamu ya 5 kwa kutibu maumivu yao kwa zaidi ya miaka 10.
Nashukuru sana serikali ya awamu ya 5 ikiongozwa na Rais Jembe Jemedari, kiongozi wa wanyonge, kiongozi anayejali, kiongozi ambaye katika nchi hatutamsahau.
Kilio na machozi kwa zaidi ya wakazi 1600 leo hii imefikia tamati. Wakazi wa eneo hili sasa wanaanza kushuhudia kwamba serikali ya awamu ya 5 ni serikali ya wanyonge.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.